E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa ameandika ujumbe kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story kuhusiana na Netflix show yao season 3 inatoka leo, na akaacha kujibu kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwa Zuchu kulalamika kwamba media yake na Mbol kutaka kutoka WCB Wasafi, kufuta kwamba yeye ni msanii wa WCB Wasafi Record Label, lakini pia kumwunfollow Diamond Platnumz. Diamond hajataka kujibu hilo, bali jamaa ameandika kuhusiana na Netflix kwamba show yao inatoka leo na kuambia watu kwamba humo ndani sijawaangusha jamani, humo ndani sija, kama kawaida yangu. Anasema leo mchezo wetu mwingine wa Netflix unatoka kama kawaida yangu, humo ndani sijawaangusha. Anasema enjoy, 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 share, have fun, burudika nao kama unavyoburudika na michezo mingine na si kuleta tafasiri tofauti kwenye maisha yangu ninayoishi. Sasa baada ya Mwamba kuwa ameandika hivyo, watu walio bahatika kuona na kufuatilia hii season 3 ambayo inapatikana huko Netflix wanasema Diamond Platnumz bwana ameulizwa na Fantana kuhusiana na yeye na Zuchu, na Diamond Platnumz amemkana Zuchu na kudai kwamba ni msanii wake tu, hawana chochote ambacho wanakifanya. Wanasema kwamba Diamond Platnumz ameulizwa na Fantana kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz akasema she is my artist, unaona bwana, na sio she is my girlfriend. Sasa watu wanajiuliza kwamba why Diamond Platnumz mara zote amekuwa akimkana Zuchu wakati yeye Zuchu mara zote amekuwa proud na Diamond. Kwa nini yeye Diamond hayuko proud na Zuchu? Kwamba anapoulizwa kuhusiana na Zuchu ni nani kwako, Diamond Platnumz mara zote amekuwa akikana kuwa Zuchu sio mpenzi wake bali ni girlfriend wake. Zuchu sio mpenzi wake bali ni msanii wake ambaye yupo kwenye record label yake, lakini kukiri kwamba ni mpenzi wake imekuwa ni kasheshe kwa Simba. Sasa tunafahamu reality show iliyopita season 2 Zuchu alienda kuvunja vitu pale kwa Diamond Platnumz kutokana na ile deep kiss ambayo walikiss Diamond na Fantana, ikamfanya Zuchu avunje vitu vya Diamond Platnumz pale nyumbani kwake. Na sasa hivi Diamond Platnumz amewahi kujihami akasema, humo ndani sijawaangusha mashabiki zangu, lakini tafadhali burudika kama unavyoburudika na michezo mingine na sio kuleta tafasiri nyingine kwenye maisha yangu ninayoishi. Sasa watu wanasema Diamond ni kama amejiwahi kwamba Zuchu akikutana nacho asije akaleta ule upuuzi wake wa kwenda kuvunja vitu, aburudike kama anavyoburudikaga na michezo mingine na sio kuleta tafasiri nyingine kwenye maisha ya Simba. Lakini kikubwa watu wanasema kwamba kwenye Netflix season 2, season 3 Diamond Platnumz amedai pia kwamba Zuchu ni msanii wake na sio girlfriend wake. Zuchu ni msanii wake na sio girlfriend wake. Sasa watu wanasema penzi la Fantana na Diamond Platnumz linazidi kukolea kwenye season 3. Na Diamond Platnumz anasema Zuchu is my artist na sio girlfriend wangu. Huyu akaja akasema wadu hawa WCB bwana wanajuaga sana kucheza na akili za Watanzania. Kwa sababu kwamba ni mshamba tu mtu awe na mwanamke miaka na miaka kisha amkane kwamba ni msanii wake tu, ni ushamba huo na sio gentleman. Kwa sababu kwamba ukiona hivyo haujaujaza moyo wake, ukiujaza utaona mwenyewe. Kwa sababu kwamba alifuata kazi na mahusiano, tuanzie alifuata kazi au mahusiano, tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba kwani alienda pale kikazi au kimapenzi? Hivi unikute unatembea na bosi wako kazini au unaweza akakutambulisha kwa watu azimfanyakazi mwenzie au girlfriend wake. Kosa alilolifanya pale ni kuingiza mapenzi kwenye kazi, na Zuchu angeacha kiherehere, angemwachia Diamond Platnumz kazi ya kumtangaza yeye kama girlfriend wake na sio Zuchu kuwa busy kutangaza mahusiano yao.
Huyu akaja akasema pia kwamba kamkana baba na mtoto wake ndio ije kuwa girlfriend wake. Eti Diamond Platnumz kamkana baba yake Mzee Abduli, mtoto wake Dylan aje kuwa girlfriend wake Zuchu. Yakasema pia kwamba unaona sasa Zuchu ungeulizwa kwamba unaona sasa Zuchu angeulizwa yani kwamba unaona sasa Zuchu angeulizwa we, yani angejimaliza. Ndio Diamond Platnumz mume wangu, niombeeni na ndoa tuvae na t-shirt. Anasema kwamba cheki mwenzi akiulizwa jibu ni Zuchu ni msanii wangu. Anasema kwamba hana mjadala. Wanawake sijui tumerogwa na nani aisee. Akasema pia kwamba hapo anampa taarifa Zuchu kuwa akiona kitu humo aspanic. Huyu akaeleza pia kwamba anampa Juma Lokole taarifa aliyesambaza mambo ya kizamani ya Netflix. Nimependa alivyojibu. Anasema ameshawambia hayumo ndani, kwamba ameshawambia hayumo ndani, hayahusiani na maisha yake, lakini amesha kwamba ameshawambia ya humo ndani hayahusiani na maisha yake. Huyu akasema pia kwamba anampa Zuchu taarifa kwa sababu ni Kaswahili sana. Anasema anamuuliza Zuchu kitu gani Diamond Platnumz ameshakifanya akakukera zaidi, akajibu kwamba ni movie ya Netflix. Anasema kwamba ile mizagamuano moyo siku hiyo uliniuma, ndio maana Diamond Platnumz amemkanya kwamba kilichomo humo ndani ni cha humo ndani. Yakaja akasema kwamba du, Kiingereza chake kwa sababu kwamba sielewi hata kitu kimoja, kila niki tega sikio. Yakasema pia kwamba sasa mbona amesema she is my artist, kwa sababu kwamba kutoka na bosi wako bwana kimapenzi ni sawa na kutoka na baba yako mzazi. Huyu akaja akasema kabisa, anasema kwamba siji rudia huu upuuzi aisee. So huyu hapa naye inaonekana alishawahi kutoka na bosi wake kimapenzi. Sasa huyu hapa anasema kwamba kutoka na bosi wako ni sawa na kutoka na babako mzazi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.